Barabara kabisa mtazamaji, asante sana kwa kuweza kuichagua runinga ya KBC Channel 1 asubuhi ya leo, na ni mlahaka mwema na heshima na taadhima wakubwa, shikamoni wadogo, hamjambo. Karibu kwenye sehemu ya mwisho, angalau ni sehemu ya lala kwa mkono wa buriani, sio biriani, kwenye kipindi Kudzacha, ikiwa ni sehemu ya mbiu za siasa. Ni siku 31 mtazamaji zimesalia kabla taifa la Kenya kuweza kuingia kwenye uchaguzi mkuu tarehe 9 Jumanne Agosti. Na hivi tunavyozungumza ni kwamba tarehe 12 Julai tume huru ya IEBC itatazamiwa kukutana na wagombeaji wanne wakuu wa urais, na hivi tunavyozungumza hapo jana shehena ya kwanza ya zile karatasi za kuweza kupigia kura ilikuwa tayari imeshawasili humu nchini, huku mikakati kabambe ya kiusalama, ya amani na vile vile pia kihamasisho ikiendelea kote nchini. Kwenye KBC Channel 1 kumbuka huwa tuna sehemu mbalimbali. Kumbuka hapo jana wenzetu walikuwa kule Migori ambako kulikuwa na mdahalo wa ugavana eneo lile. Na sasa ndani ya asubuhi hii kwenye kipindi chetu Kudzacha Mbiu za Siasa, studioni ni naye Mheshimiwa Tom Mwakwida ambaye ni mwaniaji wa kiti cha ugavana gatuzi la Taita Taveta kwa tiketi ya chama cha ODM, ambapo tutakuwa tunazungumza mengi kuhusiana na masuala ya kitaifa na vile vile pia eneo pana la Taita Taveta. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana ndugu yangu Rashid na watu wote Taita Taveta na Kenya nzima, nawasalimia. Hamjambo.
Bila shaka labda tukianza na masuala ya kitaifa, sijui msimamo wako ni upi kuhusu matayarisho ya uchaguzi wetu?
Mimi nikiangalia msimamo wangu ni kwamba tunaendelea vizuri, ingawaje kila jambo lina changamoto zake, lakini naamini ile taasisi ambayo inashughulikia masuala ya uchaguzi inajitayarisha. Mimi niko kwa chama cha ODM na kinara wetu Baba Raila Amolo Odinga amekuwa akifanya mazungumzo na wadau, washikadau, hasa hasa kwa IEBC na wengine, na ameshaeleza mambo yake ambayo alikuwa anaona yanatakana yafanywe, na navyoona kwa mtazamo wangu kwamba hatua itachukuliwa. Ndio.
Kuna wale wanaosema kwamba kinara wako ni muoga, wameona sasa anataka kushindwa, wameanza kuwataka IEBC. Ni ukweli?
La hasha. Kama kuna mtu mjasiri kabisa Kenya hii ni Raila Amolo Odinga, na yeye kwa miaka yote amekuwa consistent sana, yani amekuwa imara na ameonyesha ujasiri wake, na ametangaza jana wazi wazi kwamba yeye hata susia uchaguzi, ila tu yale mambo alikuwa anasema, alikuwa anaomba kwa heshima kabisa IEBC ingeyachukulia maanani, iweze kuyatimiza kabla ya uchaguzi, ndio uchaguzi uwe mzuri vizuri. Lakini si muoga, yeye ndio mtu jasiri namba moja Kenya hii.
Kuna hili swala ambalo wengi sasa wanalizungumzia na ni swala ambalo pia linaleta mshike mshike. Wengine wanasema kwamba tunataka register kama hii karatasi, tukiingia pale tukipiga kura jina letu li, na kuna wale wengine wanasema huo mfumo hatuutaki, tunataka tu mfumo, naenda pale naweka kidole kwenye ile KIEMS kit na naenda kuvote. Hili swala unajua, mpaka sasa jana Chebukati anasema mara kwanza nilikuwa na mkutano na hawa waungwana tukakubaliana hivi, lakini saa hizi naona vyombo vya habari vyasema hivi. Sijui swala hili wewe kama mwaniaji wa kiti cha ugavana, tutumie register ya kawaida ama dijitali?
Naam, na nitaongea kwa niaba yangu na ninajua pia kinara wetu ameshaongea kiuzuri sana na kindani sana.
Ndio
Mambo ni hivi, unajua katika teknolojia, teknolojia ni teknolojia.
kweli,
Saa zingine unaona wakati ule unahitaji sana inaweza ikafail. Kwa hivyo kuwa na ile manual register inasaidia sana. Kwa sababu gani? Mitambo saa zingine inaweza fail. Na ukiangalia hata ule uchaguzi ambao umepita, pia mitambo wakati fulani unakuta kidogo inaweza leta mushki pale.
kweli,
Sasa tukiwa na register inasaidia, ndio watu wasitatizike, sababu itazusha taharuki, watu waende kwa polling station waambie, ngojeni kidogo, system imefail. Wametuambia kuna zile KIEMS kit nyingi sana zitakuwa, kuna zingine backup za kusaidia, lakini unajua logistically sijui kama ana uwezo wa kusupply Kenya nzima, siwezi ongea kwa niaba ya IEBC, maybe Chebukati ndio ana uwezo, lakini ile kuhakikisha kwamba hakuna interruption, yani bugudha yoyote wakati wa uchaguzi, ingekuwa vizuri ungekuwa na hiyo register. Pia ya pili, vile mimi naelewa, ile itasaidia kufanya reconciliation, yani kuhakikisha waliopiga Kielektroniki pia tunaweza confirm na walikuwa cancelled pale kwa ile register. Sasa hizo mbili ukiziweka pamoja, mambo yanakuwa sambamba. Hakuna mtu atasema oh, katika hii polling station watu walikuja ni 100 lakini waliopiga kura ni 200. Unaona, tunaweza hakikisha kwa ile elektroniki na pia tunaweza hakikisha kwa ile manual register, kwa mtazamo wangu. Lakini kuna wale experts na najua kinara wetu ameongea vizuri sana na najua atashughulikia maneno. Ndio, naam.
Nilikuwa najaribu kuangalia magazeti mheshimiwa, asubuhi ya leo, na kuna taarifa ambayo kidogo imenigusa na pia itafungamana na wewe. Tunavyojua ni kwamba afya imeweza kugatuliwa, iko kule kwa magatuzi na inashikiliwa na magavana. Hapa naona kwamba Waiguru ameweza kuwaregesha madaktari 72 ambao aliwafuta kazi miaka 3 iliyopita na akasema kwamba atawalipa pesa zao zote. Sasa nikirudi kwako, wewe bwana, wewe wataka ugavana Taita Taveta, mambo ni kama haya. Je, unahisi hii sekta ya afya ugatuzi imeangaliwa vizuri ama magavana county council wanafinya hii sekta?
Ukiangalia sana kuna wizara kadhaa ambazo ziligatuliwa, yani kwenda pale chini kwa county, na kulikuwa na nia nzuri sana ya kufanya hivyo, ndio watu wapate huduma kwa haraka. Madaktari kama wakiwa na shida zao wanahudumiwa haraka. Na pale sekta ya hospitali sio madaktari peke yake, kuna watu wengi wanafanya hospitalini. Ile ilikuwa ni kwamba huduma kwa mwananchi imfikie kwa haraka, kwa sababu governor yuko pale kwa county. Lakini ukiangalia shida sana ni uongozi. Unakuta kuanzia labda 2013 na kipindi cha pili cha 2017 kuna baadhi ya magavana ambao bado walikuwa hawajaelewa majukumu yao ya kusimamia sekta mbalimbali, hasa hasa unakuta ya hospitali, kwa sababu hospitali ni kitu iko very sensitive, yani ukifanya makosa tu kidogo yanajionyesha, kwa sababu kila mtu huwa mgonjwa na watu wengi huenda hospitali, na sio watu wengi mashambani wanaweza enda private hospital. Sasa unakuta ilivyogatuliwa wale nurses, doctors na wafanyikazi wote katika mahospitali, unakuta kwamba kwa mtazamo wangu wale magavana walikuwa hawako tayari, hawana ule ujuzi na hawakupata ushauri mzuri wa kuhakikisha mambo yote pale hospitali yameenda vizuri. Alafu sasa wakayachukua mambo mengine kisiasa, hawakuyachukua yani kiprofessional, yani unakaa chini na wale madaktari, unajua shida zao na unaangalia ni vipi utatatua. Nitakupa mfano.
Naam.
Hivi karibuni nilikutana na baadhi ya wale union leaders wa sekta ya hospitali kule Taita Taveta.
Ndio.
Na tulivyokaa chini tukaongea, walinipatia mambo yao karibu 12 shida ambazo zinawakumba. Lakini nikiziangalia mimi ambao kama nimekuwa katika uongozini sekta ingine, niliona haya ni mambo yanaweza tatuliwa kwa njia rahisi sana, lakini kwa sababu wale walioko mamlakani saa hii hawana ule ujuzi ama nidhamu ya kuhakikisha uongozi unaendeleshwa vizuri, ndio unakuta mambo yameenda chini. Nitakupa mfano. Jambo la kwanza walinieleza ni kwamba mishahara, na mishahara ni Kenya nzima, sio Taita Taveta, lakini sana sana pale kwetu tuna shida kubwa sana. Walivyogoma wengi walifutwa kazi. Unaona, walivyofutwa kazi, sasa siasa imeanza kupamba moto, wengine wakarudishwa rudishwa. Unaona, mishahara unakuta inacheleweshwa. Na nitakupa mfano, wewe ukiwa kama baba pale nyumbani, hata kama mshahara umechelewa, utawaambia watoto kwa siku 7 hatutakula chakula kwa sababu mshahara umechelewa? La hasha. Utatumia mbinu zako kuhakikisha watoto wamekula, mshahara ukija utafanya vile utakavyofanya. Kaunti yetu ya Taita Taveta nimesikia juzi wakisema wanakusanya karibu milioni 7 peke yake kutoka ushuru wa pale kaunti mzima kwa mwezi, ili hali ile bili ya mshahara kwa mwezi ni karibu milioni 200. Sasa hiyo wanatumia kama kiegezo kusema, unaona tunakusanya milioni 7 hapa na tunalipa mishahara ya milioni 200 na pia pesa zinachelewa kutoka serikali kuu. Swali ni je, kaunti kubwa kama vile Taita Taveta kwa ile uhaki kabisa inaweza kusanya tu milioni 7 kwa mwezi?
Na kule kwenu kuna madini.
Kuna madini, mambo ni mengi na nitakuja kuyazungumzia baadaye. So hiyo inaonyesha kwamba hawana uwezo wa kuendesha mambo pale kwa kaunti. Wao wametegemea ule ushuru wa pale sokoni, mama mboga auze vitunguu, nyanya, na wanamchaji pesa nyingi sana. Sasa unakuta hata ule ushuru wa kina mama pale sokoni hawezi kulipa, wanabiashara hawezi kulipa, ndio maana mapato yao yamebaki chini.
Milioni 7 kwa mwezi. Hiyo kama ingelikuwa ni sekta zingine, kama pale mimi nilikuwa nafanya zamani, unajikuta pale ile performance yako unakuwa rated underperformer na hutaruhusiwa kuendelea tena. Kwa hivyo wale jamaa kwa hiyo sekta wameanguka kwa sababu hawajakuza uchumi wa kaunti. Wamekuwa wakitegemea yale mapato yamekuwa pale toka enzi za ukoloni, ndio unakuta hawana mapato na hawezi kuchangia kuongeza, ndio mishahara ilipwe kwa wakati uliofaa. Sasa hiyo ni jambo la kwanza la mishahara. Na mishahara mtu unajua kuanzia Januari mpaka Disemba mishahara haiongezwi kila siku, wala sio watu kila siku wanaandikwa. Kwa hivyo unaweza jua kwamba Januari tutalipa mshahara hii, Februari hii, hata wenyewe wanasema tunalipa 200. Kwa hivyo katika zile bajeti zao wanafanya, inatakana wahakikishe kwamba huo mgao umewekwa vizuri na pesa hizo zisitolewe kwa mshahara, zifanye shughuli zingine. Unaona, wawe na nidhamu, yani discipline ya financial management, ndio hakikishe kwamba pesa ya mshahara imebakia pesa ya mshahara, ni watu walipwe on time, na pia pesa zikosekana watumie mbinu mbadala ya kutafuta pesa ya kuchangia pale ndio walipe, kwa sababu mfanyikazi ambaye hana pesa hata kuwa na ile motisha ya kufanya kazi. Unaona, sasa hiyo yote inachangia ile services ziende chini. Hiyo ndio nimeongea kwanza ni mshahara. Ya pili, wale sekta ya hospitali pale wanasema wengi hawaendi training. Unaona, kuna watu wanakaa miaka bila kwenda training, na unajua mambo hospitali pale yanabadilika sana, madawa yanatoka mapya, magonjwa pia yanakuja mapya, wanatakana wafundishwe, vifaa vinakuja vipya. Sasa wale wanatakana kuwe na training program kwamba huyu ataenda mwezi gani training, huyu ataenda vipi, na hizo training ziwe budgeted, ndio wakati wa training wakienda wasiwe na tatizo lolote. Tatu, kumekuwa na shida ya hata kupandishwa vyeo. Unaona, promotion sasa zinafanywa kwa njia ambayo haeleweki ama zinacheleweshwa.
Promotion hizo.
Sasa ukiweka mtu kwa miaka mingi sana bila kumpatia promotion, huyu mtu hatakuwa na raha, unaona. So inatakana kuwe na program ya kujulikana wanapelekwa vipi. Ya nne, unakuta hawana ile comprehensive health cover. Hospitalini pale unajua wao wako exposed, yani wako karibu kufikia yale magonjwa, kwa sababu watu wengi wanaenda pale ni wagonjwa. Kwa hivyo wao kupatwa na magonjwa ni haraka sana, wao na familia zao. Kwa hivyo inatakana wawe na comprehensive health cover ya kuhakikisha kwamba wakipatwa na shida yoyote wanashughulikiwa vizuri. Na hizo tenda za kupatiana kwa hawa wenye kupatiana bima inatakana zifanywe kwa uwazi, unaona. Mimi kabla sijakueleza pale nilikuwa nafanya kwa idara ya benki. Nimekuwa kwa benki miaka 30 na nikiwa huko nilitoka nikiwa kama director of operations. Kwa hivyo pale sisi ndio tulikuwa tunashughulikia mambo yote kama hayo ya kuhakikisha wafanyikazi wetu wana cover mzuri ya medical, na tunakisha ile cover tuna negotiate, yani tunaongea na mashirika kadha wa kadha, tunaweka zile tenda, na yule ambayo tutampatia hiyo tenda ni yule ambaye atapatia huduma nzuri bora kwa wafanyikazi wetu na kwa bei ya chini, na tunaifanya kwa uwazi, unaona. Sasa tukifanya pale kwa hiyo wizara ya afya na hizo wizara zingine kwa kaunti yetu ya Taita Taveta, utaona tutawapatia huduma nzuri, yani ile wazungu wanasema value for money. Unaona, so hawana health cover na hiyo ni tatizo kwao. Jambo lingine niliona pale la tano, hakuna uhusiano mzuri kati ya management, yani wakuu wa county na unions. Unaona, wale union ni kama wanachukuliwa ni kama watu ambao wamekuja kutatiza. Unaona, sasa yoyote akiongea hivi mara anapelekwa transfer mahali ndani kabisa huko, na tupo huko mahali kama Buhuta, Taveta.
Yaani tunaenda kuhudumia wananchi bana.
Lakini unajua hiyo ni kama punishment. Unajua ni zile mbinu za kufinya watu, ndio kuogopesha, yani kwa kizungu tunasema intimidation, ndio sasa watu wasiongee. Sasa unajua unions ziko kila mahali na sheria ya Kenya inaruhusu watu kuwa kwa union. Kwa hivyo wale inatakana uwe nao karibu, ndio wakuletee matatizo ya wafanyikazi. Pale mimi nilikuwa nafanya tulikuwa na kitu inaitwa Joint Workers Committee. Okay? JWC. Hiyo JWC kazi yake ni kuunganisha management na wafanyikazi. Wafanyikazi wakiwa na shida yote, wale viongozi wanakuja mara moja, wanaongea na wale viongozi wa management, wanaongea, wanatatua mambo yao. Sasa unakuta mambo yanaendelea vizuri, ndio unakuta hakuna migomo kwa mashirika kama hayo nilikuwa nafanya kwa benki, kwa sababu kuna uhusiano mzuri.
Ya kibinafsi ndio.
Kati ya wafanyikazi na management. Sasa hayo na mengine mengi ndio baadhi ya changamoto ziko katika health sector. Alafu unakuta ingine ya muhimu sana ambayo inamwadhiri mkaaji pale mashinani ni kwamba hakuna madawa pale hospitalini. Na unajua hiyo inachanga nini inasababisha hiyo? Ni ile financial planning na financial management. Hakuna nidhamu ya kusimamia fedha. Kama hulipi suppliers, na supplier number 1 hapa ni KEMSA, utaona watakupatia vipi madawa. So inatakana kuwe na uhusiano mzuri na KEMSA, ambao KEMSA ndio wanapatia madawa kwa hospitali na vifaa vingine. Ukiwa na uhusiano mzuri watakupatia. Na ukitaka kuangalia ni kwamba kuna baadhi ya kaunti hawako mahali pabaya sana kama pale sisi Taita Taveta. Imekuwa ni jambo la aibu. Unakuta kuna sehemu zingine watu wakiugua wanaenda kaunti jirani kutibiwa. Sasa unashindwa, hii kaunti jirani sinapata pesa kutoka serikali hiyo hiyo moja kuu na ile yetu ya Taita Taveta. Kwa hivyo mambo pale ni mabaya. Na mimi nilivyokaa nikaongea nao nikaona nikipatiwa hiyo chance, jukumu la kuwa gavana pale Taita Taveta, haya ni baadhi ya mambo nitayashughulikia kwa haraka sana. Haraka sana.
Shikilia hapo hapo mheshimiwa.
Asante.
Bila shaka mtazamaji, ni Mheshimiwa Tom Mwakwida ambaye yuko ndani ya studio zetu asubuhi ya leo kwenye kipindi Kudzacha Mbiu za Siasa. Kumbuka yeye ni mgombeaji wa kiti cha ugavana gatuzi la Taita Taveta kwa tiketi ya chama cha ODM, na hapa tunazungumza masuala ya kitaifa na vile vile pia masuala yanayohusiana na ugatuzi. Kumbuka mtazamaji, siku hizi ugatuzi uko paka kule mashinani. Ulipitisha katiba mwaka 2010 ikaweza kuidhinishwa, na kwa sasa rasilimali nyingi zimetolewa Nairobi na kuregeshwa kule mashinani kuweza kukuhudumia. Nikirudi kwako mheshimiwa, umekuja na nukta nzuri na nafurahi kwamba umetoa kwamba Taita Taveta ni mojawapo tu ya kaunti 47, umeipigia mfano, lakini ukakiri kwamba haya ni matatizo ambayo yanakumba kaunti mbalimbali kote nchini.
Naam.
Ni juzi tu ambapo nilikuwa kwenye mdahalo wa magavana kule Kajiado, na niliwauliza wale walikuwa wanataka ugavana pale, inakuwaje kwamba mmekuwa hapa miaka 10 lakini mtu wa hapa anatoka na kwenda Machakos Referral Hospital na hapa hakuna hospitali. Sasa turudi hapo hapo. Kuna kima ambacho serikali kuu hutoa kwa serikali zote za kaunti 47. Kiko wazi huwekwa. Lakini mbona serikali nyingi za magatuzi nchini haziweki wazi wanachookota kwa wananchi? Kuna nini hapa?
Sawa. Naam, ndugu yangu. Sasa unajua hapo kuna ile nasema kuwajibika.
Ndio.
Baadhi ya mambo ambayo mimi nataka kuyaleta pale kaunti yangu ya Taita Taveta ni kuonyesha kwa, yani ni kuleta ile kuwajibikaji wa uongozi. Ukiwa kiongozi na uwe mtu wa siri, watu hawajui pesa ngapi zinatoka serikali kuu zinakuja kwa kaunti, ni pesa ngapi zinakusanywa, ni pesa ngapi tunadaiwa na wale contractors, ni pesa ngapi tunalipa huyu na huyu na huyu. Sasa ile inaleta tatizo pale. Kitu kimewashinda wengi ni hiyo kitu nimesema, nidhamu ya usimamizi wa fedha. Unaona, nidhamu ya usimamizi wa fedha. Sasa unakuta kama kaunti yangu inapokea zaidi ya bilioni 5 kila mwaka. Bilioni 5 zinapatiwa pale kwa kaunti ya Taita Taveta. Sijaelewa kiwazi wamepanga mipango yao, yani hiyo serikali ambayo iko pale kwa kaunti sahihi wanavyoendesha, lakini nimeona jana imetangazwa hata na Auditor General juzi nafikiri. Kaunti yetu ya Taita Taveta imetumia asilimia 97.3, yani 97.3% kulipa mishahara. Unaona? Alafu ile iliyobakia ni 2.7%. Hii 2.7%, yani asilimia 2.7 ndio wamefanya development kwa miezi 9 hadi March mwaka huu. Na hiyo 2.7% ni 84 million. Sasa angalia kaunti kubwa kama ile umeipatia 84 million kwa mambo ya development, na development mambo ya barabara, ujenzi, nini, yani ambayo inaweza saidia kukua kwa kaunti. Na 97% imeenda kwa mishahara. Na wakati huo huo mishahara watu wanalalamika hawajalipwa miezi 3. Sasa unaona hapo kuna ulaghai. Na tukiendelea namna hiyo hatutapiga hatua kimaendeleo. Ndio kila ripoti ambayo imekuwa ikitolewa na Auditor General, Auditor, hata maripoti ya ufisadi na nini, Taita Taveta huwa inajitokeza pale. Hakuna ripoti ambayo imetokea ambayo inaonyesha zile kaunti zime perform vibaya, Taita Taveta ikosekane kuwa. Sasa hiyo inaonyesha kwamba kuna upungufu wa nini? Uongozi. Sasa Hayo mapungufu ndio yanachangia. Ndio nakuta kaunti zingine zinapatiwa mgao wao, lakini wanaweza kufanya bajeti yao vizuri, na kwa sababu wako na nidhamu ya usimamizi wa fedha na pia wana njia za mbadala za kutafuta mapato kwa kaunti, wanaweza kufanya mambo yao. Ndio nakuta wanalipa labda KEMSA wanawapatia madawa, wahudumu wanafanya kazi, wana raha. Ndio nakuta sasa watu wengine wanatoka kaunti yetu wanaenda kwa hizo kaunti jirani. Hiyo yote ni hayo mapungufu nimesema ya usimamizi wa fedha zile ambazo zimetokea. Na tumeona corruption nyingi, tumeona watu wakitajirika sana, watu binafsi, unaona. Haya yote yanachangia. Mimi nikiingia pale, kitu ya kwanza nitafanya ni kuziba huo mwanya wa ufisadi.
Lakini watu wanasema tu hivyo hivyo wakiingia pale na
La, unajua kuna wale wanasema na watatenda.
ndio.
Unaona? Mimi na ni vile sijaongea background yangu. Nimekuambia tu kwa ufupi, nilikuwa nafanya kwa shirika la benki kwa miaka karibu 30. Na pale ukiiba hata shilingi moja unafutwa kazi. Kwa hivyo watu huangalia kiongozi na wanamwangalia na matendo yake. Wakiona huyu kiongozi anasema hataki ufisadi na wanaangalia matendo yake, anaona kweli hana ufisadi, wengine watafuata. Lakini wewe ukiwa unasema kwa hadhara kwamba wewe hutaki ufisadi, lakini ukigeuka hivi wanaona ufisadi umejaa. Lile gari unaendesha ni la ufisadi, nyumba unaisha ni ufisadi, biashara zako ni za kwanza huna hata biashara. Watu hawaoni hata una duka ama una shamba, wanaona tu una pesa. Kwa hivyo wanajua basi kazi ni ufisadi. Unaona, sasa hiyo ndio tunataka kumaliza pale kaunti yetu ya Taita Taveta. Tukishafunga huo mwanya, sasa pesa zitapatikana na hatutategemea hizo za ushuru ule mdogo pale unakusanywa. Nitaweka mipango ya kuleta uchumi pale Taita Taveta, na mambo yako mengi pale, na ukiniruhusu nitawapatia mifano. Sawa? Ukiangalia kaunti yetu ya Taita Taveta tuna madini. Madini ya kwanza naweza taja ni chuma, na nitakupa mfano. Pale Kishushe tuna madini ya kutengeza chuma. Kuna bwana mmoja alikuwa anataka kuweka kiwanda pale, lakini sasa yale mazingira ikawa si vizuri, na mazingira naongea uongozi, ikabidi aende kuweka kiwanda chake kaunti jirani, okay, ya Kwale pale. Sasa unakuta kiwanda kimejengwa, mchanga wa madini unatolewa pale Kishushe, watu wetu wanakula vumbi tu kwa sababu barabara iko dusty pale, ina vumbi. Malori yanaenda na beba bidhaa yakipeleka wapi? Huko kaunti jirani pale kiwanda kiko. Sasa watu wetu wanakula vumbi, wakati ule wengine wanakula nini? Pesa. Unaona hiyo? Sasa kile kiwanda kingekuwa kaunti yetu ya Taita Taveta, tungekuwa tumepata ushuru mwingi sana. Kwanza watu wangeandikwa kazi. Vijana wetu karibu 5,000 wangekuwa wameandikwa kazi. Sasa hii hawana kazi. Pili, kaunti ingekuwa inakusanya ushuru wa kutosha sana. Hiyo haijafanyika. Kwa hivyo inachangia nini? Umaskini. Hiyo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili wa kimadini, ukienda kule Kasigau na Mwatate na wapi, kuna madini mengi na kuna wachimbaji, lakini inafanywa tu kiholela holela. Unaona, inatakikana kaunti ishirikiane na wawekezaji wengine wa commercialize, yani wafanye hiyo uchimbaji ni kama biashara ingine, watu wasaidiwe na vifaa, waende pale na licenses za kuenda kufanya nini, kuchimba madini, na yakishachimbwa soko lake litafutwe, yauzwe pale pale na pesa irudi pale pale. Tuna park kubwa, watalii huja wengi sana, na tungekuwa na kama hiyo soko la madini pale, watalii wakishatoka kuona ndovu, so watakuja watunulia hata zile shanga zetu zimetengenezwa pale Taita Taveta, iandikwe pale made in Voi. Unaona, hiyo ingeleta raha sana kwa Kenya nzima ununue ushanga made in Voi. Unaona, yani vitu ambavyo vitaletea watu uchumi pale. Ya tatu, na hayo mawe, nilisoma kwa jarida moja kama wiki moja imepita, inasema kwamba zile pesa ambazo zinatokana na mauzo ya madini bado ziko hapa Nairobi, yani treasury, ile royalties sijui kwa Kiswahili tutasema vipi, lakini mauzo yakifanywa kuna asilimia kidogo inachukuliwa pale inawekwa na serikali. Sasa hizo pesa zimekusanyana pale zimefikia bilioni 7.5 na zinatakana ziwe zinagawanyiwa kwa zile kaunti ambazo zimechangia hayo mauzo. Sababu ambayo pesa hizo zimekuwa zikirundikana hapo haziregeshwi kule kwa kaunti, hakuna sheria ambayo imepitishwa na wabunge ya kuhakikisha Huo mgao utarudishwa pale kwa hizo kaunti. Sasa serikali na yenyewe haiwezi gawa, ni kama vile hizi pesa zinakuja kwa kaunti. Kuna sheria inasema asilimia hii ndio itapatiwa kaunti, asilimia hii itapatiwa kaunti, lakini hiyo sheria nasikia kwamba haijapitishwa. Sasa wakulaumiwa ni wabunge, na hasa hasa wale wale wabunge ambao wanatoka hayo maeneo ambayo yana hiyo migodi. Na pale pale kwetu tuna mbunge ambaye amekuwa pale kwa miaka 10 na kwa mtazamo wangu hajapitisha hata sheria moja ambayo inaweza saidia huo ugawaji ya pesa kutokana na madini iweze kurudi pale. Kwa hivyo huyo ni ameanguka mtihani, amefail kabisa, sababu amekuwa pale kwa mbunge kwa miaka 10 pale.
Lakini ameanguka vipi wakati amekuwa kwa miula miwili, mheshimiwa?
Si ndio tunasema amekuwa miula miwili. Unajua watu wengi hawaelewi.
Kwa hiyo kumaanisha wananchi wenyewe ndo wana matatizo.
Watu unajua hawajafahamishwa. Na watu wengi hawajui kwamba kuna hizo pesa zinaitwa royalties ambazo ziko pale. Unaona? Kwa hivyo yani kwa kizungu tunasema ignorance. Watu hawajaelimishwa. Na unajua wale wabunge kama wao hawawezi kuwaelimisha, kwa sababu wakielimisha tu watu wanakuwa werevu, watawatoa. Kwa hivyo hilo swala wanalificha, hawaliongelei kabisa, wanaliweka kando, unaona? Kwa hivyo hiyo ndo tatizo. Zile pesa ziko pale na hazirudi. Kwa hivyo huo ni mfano wa pili nimekupatia wa madini.
Ndio.
Mfano mwingine nitakupa ambao unaweza tuletea uchumi bora pale Taita Taveta. Tuna ranches 28. Ranches 28. Utastaajabu kwamba katika hizo ranch 28 hatuna hata soko moja la mifugo. Ungetarajia kwamba kwa sababu tuko na ranches nyingi hivyo, basi tuwe na masoko karibu 3. Watu wanatoka na malori hapa Nairobi, Garissa na kote, wanaenda Mombasa, wanaenda kununua mifugo pale.
Ndio.
Hakuna. Kama tungekuwa na viongozi ambao wanaweza panga mambo vizuri, tungekuwa hata na kiwanda pale cha Kenya Meat Commission kama vile tuko nacho hapa Athi River, kwa sababu hizi ranches zote 28 zinaweza changia mifugo ya kutosha ya kufanya kiwanda kiendelee vizuri. Na jambo lingine nimeona, ukienda kwa hizi ranch unakuta ranch ina ekari karibu 50,000 lakini na ng'ombe karibu 200 300.
Kidogo sana.
Kidogo sana. Sasa sio ranch za commercial, yani sio biashara tena, imekuwa tu ni mambo yanafanywa kiholela. Na hiyo inatakana viongozi, mimi nikiwa governor nitawakalisha chini wale wenye hisa hizo ranch, tuhakikishe kwamba hizi ranch sasa zinakuwa ni kama biashara za kuletea uchumi kwa county. Baba yetu Raila siku akitoa manifesto yake alitoa huo mfano wa nini? Ngozi. Kenya hii kwa siku tunachinja sijui karibu milioni ngapi ya ng'ombe, lakini hatujachukua hatua ya kuweka viwanda vya ngozi na bidhaa kutokana na ngozi. Pale sisi tukiwa na uwezo wa hizo ranchi zote tunaweza kuwa na Kenya Meat Commission. Unaona, kama vile rais mpendwa wetu alifanya, alipatia Kenya Meat jeshi, jeshi imeifufua inaendelea.
Ndio.
Watuwekee, tuko na ardhi ya kutosha. Tunaweza ambia kama ni jeshi ama ni nani ambao wanaweza kufanya Kenya Meat Commission, tuko na ardhi pale nyingi ya kutosha ya kuweka viwanda. Unaona, pale tuna ardhi ya kutosha kabisa, tuweke kiwanda, mimea amini mifugo ichinjwe pale, tuuze nyama, tupate ngozi, vijana wetu waandikwe kwa zile factory za ngozi. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya mambo ambayo tunaweza fanya. Jambo lingine, na unajua tukifanya hivyo ushuru utaongezeka. Ile milioni 7 hawa jamaa sasa hii wanakusanya kwa mwezi, tunaweza ifanya hata iwe milioni 100. Unaona, sasa hii shida ya ukosefu wa pesa tunaanza kuipunguza. Unaona?
Naam, shikilia hapo hapo mtazamaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Studioni niko naye mwaniaji wa kiti cha ugavana gatuzi la Taita Taveta, Mheshimiwa Tom Mwakwida wa chama cha ODM, ambaye tunazungumzia naye masuala mengi tu sana. Msikilizaji, kama uweza wewe kumsikia, ni kwamba shida nyingi inakumba kaunti zote kote nchini, ndo tunalipigia pondo. Je, labda tatizo ni nini na ana suluhu? Zaidi ya yote, tutakaporudi tutajua mengi zaidi katika masuala ya kitaifa na masuala ya ugatuzi. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Kwa sasa tuchukue pumziko fupi, tutakaporudi Kudzacha inaendelea. Usicheze mbali.
Asante.
Na Mtazamaji, baada ya pumziko fupi, karibu tena kwenye runinga ya KBC Channel 1. Kipindi ni Kudzacha. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo na studioni niko na Mheshimiwa Thomas Mwakwida, mgombeaji wa kiti cha ugavana gatuzi la Taita Taveta, yuko ndani ya studio tukiweza kuchambua mawili matatu juu ya masuala mazima ya kisiasa na siasa, zikisalia siku 31 kabla Wakenya kuweza kutumbukiza kura zao madebeni, ambapo wataamua je, kati ya magavana 47 ni nani anastahiki kuchunga mali na rasilimali za kaunti zao? Je, katika nafasi zaidi ya 1000 ni nani anastahiki kupatiwa nafasi ya uwakilishi wadi kwenda kuwakilisha katika mabunge ya kaunti? Nafasi 290, nani anastahiki kuwa mjumbe kwenda kuwatungia sheria na vile vile pia kwenda kujali maslahi yao? Nafasi 47 za maseneta, wawakilishi wanawake, ni nani anastahiki msikilizaji? Na nafasi moja, je, nani atachunga rasilimali za taifa zima la Kenya? Nikizungumzia kuhusu nafasi ya urais. Lakini kwa sasa turudi tena tuendelee kuchambua mawili matatu. Nikirudi kwako, kuna swala ambalo limejitokeza kwa wingi.
Naam.
Kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya mabunge ya kaunti na gavana. Sijui swala hili una mipango gani endapo utaingia ama linachangiwa na nini? Utakuta kwamba yani bunge limefunguliwa tu, ma MCA tayari wanataka kumuimpeach governor.
Naam, asante. Hilo ni swali nyeti sana, na kwa mtazamo wangu linaangazia mambo ya uongozi. Unajua, kama kiongozi inatakana uwe umewapatia wafuasi wako, na wafuasi wa kwanza pale ni wale uko nao na kazini pale, wale ma MCAs. Uwapatie ile vision, yani ile barabara unataka kuwapeleka, unaona. Sasa kama kiongozi hauko clear, yani uwazi kwa mawazo yako, unajua wale ma MCA hawatakuelewa, unaona. Na kama hawakuelewi, sasa inakuwa changamoto sana wao kukufuata na kutembea na wewe. Kwa kimombo tunasema lazima wapatie ile vision yako. Tuko hapa na tunataka kwenda hapa, na tutaenda kivipi? Tutachukua hatua moja, mbili, tatu. Na unajua hii tuko ni demokrasia. Sio watu wote watakubaliana na wewe mara ya kwanza ukiwaambia. Kuna wale lazima watapinga kwa sababu hawaelewi, na kuna wale watapinga kwa sababu ya kupinga tu, unajua ni binadamu. Kuna watu hawatakubalia mambo yako kwa mara ya kwanza. Kwa hivyo ni jukumu la kiongozi kuwaeleza vision yake, anataka kuwapeleka wapi, ni vipi basi atawafikisha pale. Ukishafanya hivyo, utakuta hata wengine walikuwa wanakupinga pia wanaanza kukunga mkono. Jambo la pili, unajua ukiingia pale kama gavana na una chama chako, na pia kuna ma MCAs wameingia labda na vyama vyao, na kila mmoja ana interest ya maslahi yao. Unajua siasa ni maslahi. Sasa wewe wakiangalia wanaona unawafanyia nini. Sasa tatizo linaanza pale. Wewe ni gavana ndio, sisi ni ma MCA, sasa utatufanyia nini? Unaona, sasa hapo kuna kuwa na changamoto, kwa sababu kuna wale wa mrengo huu wanaanza kukuvuta huku na wa mrengo huu wanakuvuta huku. Lakini ukiwa umeshapita ule step ya kwanza kwamba ushawaelesha vision yako, hata kama wametoka chama hiki hiki na kile, watakuunga mkono. Na unakuta zile kaunti ambazo zimeendelea, hao magavana ukiwaangalia wako na ustadi mzuri sana wa uongozi, kwa maana kuna watu ambao hawapendi kuambiwa. We kama ni kiongozi, kama mimi gavana nikichaguliwa, lazima nisikilize, nijue kwamba huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Sasa tutayaweka mezani pale, tuyapime, na mimi niwaeleze yangu na nijaribu kuwaleta karibu, ndio tufanye kazi pamoja. Nitakupa mfano. Kaunti yetu ya Taita Taveta tulikuwa na shida hiyo. Yule gavana aliyoko mamlakani sasa hii aliingia na chama cha Wiper. Na aliingia kwa chama cha Wiper sio kwa sababu kilikuwa ati ndio kiko popular ama yeye mwenyewe yuko popular. Hapana, alifanya tu kupenya katikati. Na alipenya vipi? 2013 yule gavana aliyoingia pale aliingia na chama cha ODM. Alivyoingia na chama cha ODM, ilivyofika 2017 kulikuwa na ile shughuli za mchujo. Katika mchujo yule bwana alipoteza, na alivyopoteza wakaanza kuvurugana na yule aliyoshinda. Basi sasa yeye alivyoona amepoteza,
Zungumzia kuhusiana na Thomas Madegu na John Mruttu, sio?
ndio. Sasa yule ndugu ambaye alioshindwa na ndo alikuwa gavana wakati huo wa ODM akaamua kwenda independent. Yule aliyoshinda mchujo wa ODM yeye akaenda na tikiti ya ODM. Sasa pale kulikuwa na taharuki, walipasuka pale. Walivyopasuka unakuta sasa Kura zao zilisambaratika, sababu kuna wale walienda na yule jamaa wa kwanza na wengine walienda na yule jamaa alipatiwa tikiti ya ODM, alafu sasa huyu ndugu mwingine naye akapita katikati, lakini sio ati alishinda kwa umaarufu, hapana. Ni ile tu saa zingine yani unakuwa mahali bahati na kutokea.
Ndio.
Basi ikawa ilivyokuwa, akaingia. Alivyoingia hapo shida ikaanza, kwa sababu alikuwa hana umaarufu sana na pia kisiasa alikuwa hajakomaa. Aliingia na chama cha Wiper. Baada ya kama mwaka miaka miwili hivi shida ikaanza, wakaanza kuzozana, hata ikawa ni aibu kubwa Kenya nzima. Kila siku tunaona Taita Taveta kaunti inataka kuvunjwa, kaunti inataka kuvunjwa. Walizozana sana pale. Alivyoona mambo maji yamezidi unga, akakimbia kwa ODM. Wale wabunge wa kaunti pale assembly wa ODM pamoja pia na nafikiri labda na kinara wetu baba alisaidia kidogo, wakamshikilia mkono. Sasa walivyomshikilia mkono yule jamaa akaepuka, unaona, akaepuka ile kaunti kuvunjwa pale. Basi akaona sasa yuko safe, akaendelea. Mwishowe sasa wakati huu tunaenda 2022 kwa uchaguzi, si mimi nikaingia ODM.
Ndio.
Nilivyoingia ODM jamaa wakaogopa bana. Kwa maana tulidhania yeye atabakia ODM, amesaidiwa na ODM.
Mupambane.
Sasa akufae kwa dhiki, si ndio rafiki?
Si ndio rafiki yako?
Lakini tuliona maajabu pale, kumbe akufae kwa dhiki sio rafiki. Jamaa alitoka ODM akakimbia wapi? Jubilee. Sasa hiyo tayari inaonyesha huyu bwana hana msimamo na haregeshi mkono kwa watu ambao wanamsaidia. Unaona, kwa maana aliingia na Wiper, hakuregesha mkono kwa Wiper, akasaidiwa na watu wa ODM mpaka dakika za mwisho. Hakuregesha mkono kwa watu wa ODM kusalia ODM, apambane na mimi anibwage, sie yuko kitini bana, aendelee. Hakufanya hivyo. Kwa hivyo hapo kuna dosari. Sasa hiyo shida ya uongozi ndio inasababisha kuna mvutano kwa hizi makaunti, kwa maana we unaingia na sera fulani na maslahi fulani, ukishaingia pale unageuka. Sasa ukigeuka, na wale jamaa pia wanakugeuka, wanaanza kukupiga vita. Alafu pia hawaelewi vision yako ni vipi unataka kuwapeleka mbele. Hawaoni maslahi yao na watu wao umeweka kipaumbele, basi wanakugeuka. Alafu saa zingine unaweza kuta wanaona wewe hufai, labda hutendi kazi vile unavyotakana, na wako na wafuasi wao, na wanajua kwamba kama gavana hatendi kazi vizuri, hata ma MCA pia watakuwa affected na hiyo shida. Uchaguzi ukija, wataambiwa nyinyi wote hamkufanya kazi, mnaondolewa. Ndio unakuta kila mara uchaguzi karibu 70% ya wale ambao wako kwa viti huwa wanatolewa. Unaona, sasa mtu mmoja anaweza sababisha wengine pia wang'atuliwe. Sasa ndio unakuta wale ma MCAs waerevu huwa wanaona hapana, hatuwezi ngoja, wacha tumng'atue ujamaa kabla siku ziwe zimeenda sana.
Na tukimalizia, kabla ya kuweza kujua sera zako ama una lipi la kuwapa watu wa Taita Taveta, umetaja swala la vyama ukanikumbusha kitu. Wewe na gavana wa sasa wa kaunti ya Taita Taveta nyote mko ndani ya muungano wa Azimio na nyote mnapingana, si wewe tu.
Ndio.
Tukienda kwenye kaunti nyingine pia mambo ni hivyo hivyo, utakuta kwamba magavana wawili, maseneta wawili ama wabunge karibu wote wako ndani ya mwamvuli mmoja. Uone kwamba hii kidogo italeta shida
Unajua kila jambo la uzuri na ubaya wake. Ubaya wake ni kwamba kuna kitu inaitwa friendly fire. Ile tunaweza shindana shindana pale alafu tupatie mwanya mtu mwingine aingie. Unaona, sasa hiyo ni shida. Kwa upande mwingine, unajua hii ni demokrasia. Mtu amejitokeza, mtu ametoa sera zake na mtu ametumia rasilimali zake. Na uchaguzi Kenya ni ghali sana. Kuanzia mwaka jana watu wamekuwa wakifanya campaign.
kweli
Sasa unaona ukimwambia a step down, ni kama anaona umemdhulumu.
kweli.
Alafu pia unaweza mwambia step down, wale wafuasi wake waanze kuona ai, sasa mgombezi wetu hayuko, kuna maana gani kupiga kura? Kwa hivyo kuna mambo madogo madogo pale ambayo yanaweza yakaleta shida kidogo. Lakini mimi naomba ifikie wakati tuwe tumeendelea kama nchi zingine za kimataifa. Unaona juzi ni jana tu yule prime minister wa Uingereza yeye tu alisema amejiuzulu, na alijiuzulu kwa sababu ya kufanya sherehe party wakati ule wa corona.
Uingereza.
Hapa tuna magavana hasa kama pale kwetu Taita Taveta kabisa, Ripoti zinatoka zinaonyesha kwamba sisi ndio wa mwisho, sisi ndio wa mwisho, sisi ndio wa mwisho. Ingekuwa ni muungwana, si angesema hii zoning badala ije, mimi nimejiondoa, nimeachia Thomas Mwakwida aendelee mbele, kwa sababu anayo takriba, ana uwezo, ana ujuzi.
Mbona wewe usimwachie yeye?
Siwezi mwachia kwa sababu itakuwa ni mzaha mkubwa. Itakuwa ni mzaha mkubwa kwa sababu unajua hatuna la kujivunia.
Ndio. Ndio.
Hivi leo kaunti yetu ya Taita Taveta tuulizwe, tuambiwe kwamba tumepatiwa KBC, wametupatia lisali moja ama mawili, tuangazie baadhi ya maendeleo ambayo yametokea kwa miaka 10, itakuwa ni kicheko. Hakuna kitu la kujivunia.
Yaani mheshimiwa, hakuna chochote ambacho kimfanyika.
Tuseme hakuna. Unajua unaweza fanya kweli, unajua sasa unaweza fanya mambo madogo ambayo huwezi kuyaangazia nationally, yani kitaifa.
Jamani, mgala muue na haki umpe. Ndio.
Unaona, ni kama vile soko, labda soko umejenga lakini umeweka mabati mawili matatu. Ndio kuna wamama wamejistiri pale, lakini kuna wengine bado wako chini wanapigwa na jua. Sasa ile soko ndio imesaidia, lakini sio kitu unaweza angazia. Kitu unaweza angazia ni useme tulikuwa labda na hakuna mradi yote, hakuna factory yote, lakini tumeweka factory hapa imeajiri kama watu 500, 1000. Kwa hivyo hawa watu wanachangia uchumi wa kaunti. Tulikuwa tunakusanya milioni 7 kwa mwezi, sasa tunakusanya milioni 100. Tulikuwa hatuna kiwanja cha michezo, sasa tuko na stadium, hata tunaweza kumwalika rais wa nchi aje tufanye sikukuu ya Jamhuri Day pale Taita Taveta. Unajua hiyo ni vitu ambavyo vinaonyesha. Unaweza sema tulikuwa hatuna barabara ya lami kwa kijiji chetu hapa ama kutoka hapa mpaka hapa, lakini sasa tunayo. Unaona, lakini huwezi kuangazia ati kwa nchi nzima useme hili soko letu tumeweka vibanda vitatu hapa, sasa hayo ni maendeleo. Hiyo ni mzaha, hiyo ni kitu ambayo ni MCA aongee, lakini sio gavana. Unaona, hiyo mifano nafikiri unaweza kuona pale mimi nalenga. Sisemi ati hakuna kitu kimefanyika, hapana, lakini pia ukiangalia ile hesabu nimekupa, ametumia asilimia 2.3 kufanya nini? Nukta saba, asilimia 2.7 kulipa nini? Kufanya maendeleo. Na ni milioni 84 peke yake. Milioni 84 peke yake kwa kaunti. Hiyo ni kama tu tone kwa bahari. Unaona? Sasa hiyo inadhahiri kwamba hakuna maendeleo pale. Unaona? Ndio basi unakuta kaunti imebakia chini chini, na kila ripoti ikitoka sisi tunaangaziwa pale. Naam.
Naona umejieleza vizuri, lakini ingawaje unayemzungumzia hayuko hapa kujitetea, acha tumwache kando, si ndio?
Naam.
Lakini katika hizi dakika ambazo zimebakia, tunajua kwamba Taita Taveta ni mojawapo ya kaunti yenye rasilimali kubwa nchini. Lakini mara kwa mara tumeona wakazi wa maeneo ya Taita Taveta wakilia kuhusiana na hili, kuhusiana na hili, kuhusiana na hili. Najua kuna baadhi ya functions ambazo si za magavana, si za kaunti, serikali kuu kuweza kuzifanya. Lakini kwa ule wajibu wa zenu ama zile ziko chini ya kaunti, labda je, kwa yule ambaye anakutizama kwa sasa, unataka kuongoza kaunti ambayo ina madini, unataka kuongoza kaunti ambayo iko na mbuga ya wanyama, je, una vitu gani ambavyo vitakuwa tofauti na watangulizi wako au wanaotaka?
Naam, asante sana Rashid. Nilichukua muda sana kuongea masuala ya uchumi. Na nafurahia sana nikiongea mambo ya uchumi sababu mimi nimekuwa nikifanya kazi kwa benki na naelewa jinsi uchumi unachangia kwa ukuzaji wa kaunti. Nitaongea hivi, kuna mambo ya title deeds. Pale title deed Taita Taveta ni changamoto kubwa sana. Hata ukienda kwa miji ya hizo town, pale Taveta, Mwatate na Voi, unakuta kuna watu wamejenga majumba pale hata ya commercial, yani ya kibiashara, lakini hawana title deed. Watu kama hao, kama hawana title deed, hawezi kupata mikopo ama misaada kutoka mashirika ya benki waendeshe zaidi biashara zao. Hiyo ni jambo nitalishughulikia kwa haraka sana, nihakikishe kwamba watu wamepata vyeti vyao vya title deed. Jambo lingine ambalo nitaangazia sana ni uboreshaji wa bidhaa. Tuna mashamba pale na tuna bidhaa nyingi ambazo tunatoa pale. Ukiangalia Kama pale sehemu za Taveta kuna ndizi nyingi sana hata zinaozea pale shambani. Na tulihaidiwa kiwanda cha ndizi, lakini hiyo imebakia ni kama wimbo tu ama wazo tu, ndoto haijafanyika. Nitakisha tumefanya mara moja, watu wetu waanze kupatiwa ajira pale. Sasa tuje katika zile sera zangu. Ya kwanza nimesema nitafunga ufisadi. Nikishafunga ufisadi alafu niongeze mapato kwa hii kaunti, tutakuwa na uwezo mzuri, uchumi wetu utakuwa mzuri wa kukamilisha hizi ajenda zangu zingine. Unaona? Kwa hivyo mimi sera zangu ninaanzia na nini? Uchumi. Nihakikishe kwanza pesa zetu hazifujwi. Ya pili, tumezipanga vizuri. Ya tatu, tumeongeza mapato kwa kaunti yetu kutoka hii wanasema milioni 7 kwa mwezi tupeleke hata milioni 100. Sasa hizi pesa zote tukikusanya tuweke kwa kikapu chetu, tutaweza kufanya mambo mengine ambayo nitayaongea sasa. Ya kwanza, kilimo. Tuna ardhi nzuri sana pale, tunaweza fanya kilimo biashara. Okay? Tuna vijito pale ambavyo vinaweza kusaidia kufanya ile unyunyizaji wa maji. Hiyo nitaweka mbele na nishike mkono wale wakulima pale, tuwapatie mbegu na mbolea na chemicals zingine waweze kufanya kazi. Hapo hapo kwa kilimo, ukienda kama pale mahali kunaitwa Ngerenyi, kuna kituo pale kinaitwa Ngerenyi Farmers Training College.
Ndio.
Zamani ukifika pale unadhania uko kama chuo kikuu, lakini sasa hii kimeachwa kimeshuka chini. Hiyo ni kuvirekebisha, watu wetu watapata kazi pale, na pia ndio itakuwa kielelezo ya kufundisha wakulima jinsi ya kufanya ukulima bora. Kwa hivyo ukulima wote, na nikisema ukulima ni upandaji wa mimea na pia ukulima wa nyama. Sawa sawa. Alafu ya pili ni maji. Maji ya kunywa ni kero kubwa sana. Ukifika pale kama town ya Voi na Mwatate, imekuwa ni shida kutoka jadi. Pale Voi hata wakazi wananiambia ukinunua nguo yako nyeupe baada ya mwezi mmoja imebadilika rangi. Unaona? Maji ni kero sana. Kaunti ya Taita Taveta kila siku tunahitaji karibu gallon milioni 20. Lakini lile shirika ambalo linahusika na usambazaji wa maji linatupatia kama gallon milioni 4 ama 5 peke yake. Hiyo haitoshi, ni asilimia kama 25. Unaona? Kwa hivyo nitahakikisha nitafanya kazi na serikali kuu na wale development partners wengine tupate msaada wa kutosha, tuwekee watu maji. Tuna maji kutoka kule Mzima Spring na watu wameimba miaka mingi. Hayo maji ndio yanaenda paka Mombasa. Itakuwaje ipeleke maji paka Mombasa, watu Voi hawana maji na hilo bomba linapita pale? Kwa hivyo hiyo nitarekebisha, okay? Na pia tutachimba visima. Kuna mahali nimeenda kama huko Mbololo, unakuta visima vilichimbwa, vikaekewa stima, vikatoa maji kwa muda, stima bili haijalipwa, vimekaa bila kutoa maji kwa mwaka moja ama miwili. Hiyo ni aibu kubwa, na tuko na teknolojia ya sola. Ni kuweka sola watu wapate maji. Kwa hivyo kila kijiji tutahakikisha kinapata maji kwa borehole ama katika zile sources zingine ambazo tuko nazo. Hiyo ni mambo ya maji. Hospitali nimeongea. Hiyo ni jambo nitaipatia kipaumbele sana, kwa sababu nishakaa na wale washikadau katika sekta ya hospitali. Nitahakikisha tumetengeneza mambo yetu ya hospitali, tumeweka mgao vizuri, ushirikiano wa madaktari na nurses na wafanyikazi wote pale ni mzuri, na mambo yote pale tusafishe, ndio watu wetu waache kwenda kaunti jirani kwa matibabu. Elimu ni jambo lingine limezorota sana pale. Na mimi nimefurahi sana kwa sababu kinara wetu Baba Raila Amolo Odinga ametuahidi elimu itakuwa bure. Unaona, sisi tutakuja pale sasa kushika mkono na kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wote, hakuna mtu anabaki nyumbani. Yule ambaye amekosa uniform tutahakikisha amepata uniform, ameenda shuleni. Ndio tuboreshe elimu yetu. Sisi tukiwa dogo, Taita Taveta ilikuwa inaongoza Coast Province kwa matokeo ya shule. Ukienda shule kama Kenyatta High School imetoa madaktari, mainjinia wakubwa sana. Ukienda Bura Girls, ukienda Mari Girls imetoa wasichana ambao wamechangia kuendelesha kwa nchi kitaifa kabisa.
Siku hizi hata muonekani kwenye chati.
Siku hizi hatuonekani. Sisi ndo tulikuwa giants, Taita Taveta giants kule Coast Province. Na nakumbuka mwanzilishi wa taifa letu, marehemu Mzee Jomo Kenyatta alikuwa anasema nyinyi ndio giant hapa Coast Province, na alitupatia kipaumbele sana. Na wakati ule watu kutoka Taita Taveta walikuwa katika nyadhifa kubwa katika serikali, lakini sasa tumeenda chini sana, na hiyo ni aibu. Na tumeona kaunti zingine jirani hata sasa wamekuja wakatushinda. Unaona, unakuta hata madaktari wanaandikwa sasa wametoka kaunti jirani. Sisemi ati nawabagua, hapana, ni vizuri kwa sababu mtu anaruhusiwa kufanya, lakini sisi ndio tunatakana tuwe kipaumbele. Elimu ilikuwa pale vizuri, lakini sasa imeenda chini, tutakisha tumeinua juu.
Na ukimalizia muda wetu haunasi.
Jambo lingine ni mambo ya vijana.
Vijana pale wameachwa, hatujakuza talanta ya vijana, hatujatengeneza miundo msingi ya kusaidia vijana waende wapate ajira, wajisimamie wenyewe. Tuko na zile TVETs, unaona, inatakana tuzipatie mgao wa kutosha, tuwapeleke vijana wetu wapate ujuzi, hata wenyewe wajisimamie na waandike wengine kazi. Hatujatengeneza hata viwanja vile nilivyosema vya mpira. Sijaona initiative yote imechukuliwa kuhakikisha kwamba vijana ambao wako na talanta, na talanta ziko aina nyingi, kuanzia michezo, uimbaji, kadha wa kadha, wameshikwa mkono wakasukumwa mbele. Unaona, sasa hiyo imefanya vijana wengi hawana kazi. Ukienda mitaani, vijana wengi sasa wanakunywa pombe, wanavuta sigara na mambo mengine. Sasa hiyo imekuwa tatizo, kero kubwa sana. Mambo mengine ni wakina mama.
Tumalizie mheshimiwa, muda wetu wa unasi.
Asante, namalizia tu. Wakina mama pia tuwapige jeki. Nimetembea mahali kunaitwa kama Kisimenyi huko, wamama wametengeza hizi viondo, lakini hawana soko la kuuza. Ni jukumu la sisi viongozi. Ukija kwa watu ambao wanaishi na ulemavu na changamoto za kimwili, hao nitahakikisha pia nimewashika mkono, nimechukua data yao kaunti nzima, nijue kuna fulani na fulani na fulani, kila kona ya kaunti, misaada ikitoka tuwapatie, na pia tuhakikishe wamepata matibabu ya bure. Hayo na baadhi ya mambo mengine, na wazee pia.
Ndio.
Wazee wanalalamika hawapati mgao wao, kwa hivyo nitawaweka ndani kwa serikali yangu.
Asante. Asante.
Kwa hivyo kumalizia tu, mimi nataka kusema hivi, Thomas Mwakwida, gavana mtarajiwa wa kaunti ya Taita Taveta, naamini kwamba watu wakinipatia fursa hiyo na kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu, sababu Mungu ndio huchagua viongozi, nitaleta mabadiliko ambayo yatatupeleka mbele, yatutoe mahali tulipo na tuweze kusonga mbele kama kaunti zingine.
Kweli. Asante.
Asante.
Asante, asante mheshimiwa, nafurahi kwa hilo, na sisi hapa tunakutakia kila la heri. Angalau pia ukiwa gavana kule tutakuja kuleta Kudzacha kaunti ile, tuangalie, je, na wewe utakuwa umefanya ama ni vipi? Mtazamaji, basi kufikia hapo hatuna budi kufunga jamvi la Kudzacha. Ni saa 3 bado dakika 4 saa za Afrika Mashariki. Saa 3 kamili tutakuwa tunawapeleka moja kwa moja katika studio zetu za Mombasa, ambapo wenzangu Ken GB na Maku kutoka Pwani FM watakuwa wanakuletea kipindi Mashavu Mashavu ambacho kitakuwa kinakujia kupitia Pwani FM na KBC Channel 1, na wakitoka itakuwa ni zamu ya michezo ambapo kutakuwa na kipindi Michirizi ya Spoti kuanzia saa 5 hadi saa 7. Kutoka kwangu, kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, asante mheshimiwa kwa kuweza kuja ndani ya studio. Asanteni sana waelekezi wangu, asanteni sana wapiga picha hapa ndani ya studio, na vile vile pia wale wote waliofanikisha kipindi hiki, Maliwaza na Kamchemenza. Hadi Ijumaa ijayo, mimi naitwa Rashid Mwamkondo, nawatakia Eid ul Adha njema, na mkichinja msinikose nyama.
Asante.